Shirika la reli hapa nchini limeanzisha huduma za treni za wakati wa usiku baina ya Nairobi na Mombasa ili kushughulikia ongezeko la wasafiri huku shule zikifunguliwa tena kote nchini. Kwenye huduma hiyo mpya itakayoanza leo, treni mbili zitaondoka kutoka Nairobi na Mombasa saa 3 usiku na kuwasili saa 9 alfajiri. Lakini hata hivyo, wasafiri watalazimika kusubiri kwenye vituo vyao kwa saa za kafyu kumalizika kabla ya kuendelea na safari zao. Pata taarifa hiyo na nyingine katika mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara.
Ili kupunguza msongamano wa magari na kuwawezesha wanafunzi kufika shuleni kwa wakati ufaao, shirika la reli nchini limeimarisha huduma zake kuanzia leo. Katika safari hizo maalum, treni mbili zaidi za Madaraka Express zitaongezwa baina ya Mombasa na Nairobi, ambazo zitaondoka kwenye miji hiyo mwendo wa saa 3 usiku na kusimama kwenye vituo mbalimbali. Treni hizo zitakazohudumu usiku zinatarajiwa kuwasili saa 1 kabla ya saa 10 alfajiri wakati kafyu inapomalizika. Shirika hilo basi limewashauri wasafiri kusalia vituoni hadi kafyu itakapomalizika ili waendelee na safari zao. Safari moja zaidi itaongezwa baina ya Athi River na kituo kikuu cha Nairobi ili kupunguza msongamano kwenye barabara ya Mombasa. Na Kenya imehimizwa iongeze shughuli za uchunguzi na udhibiti wa nzige ili kuepusha uwezekano wa uvamizi wa makundi ya wadudu hao kutoka nchi jirani za Somalia na Ethiopia. Ripoti ya uchunguzi ya shirika la chakula na kilimo duniani inasema kuwa baadhi ya kaunti katika maeneo ya kati na kaskazini yatavamiwa na wadudu hao katika muda wa majuma machache yajayo, kwani wadudu hao wanaonekana kwenye mipaka ya nchi hii. Na hatimaye ufufuzi wa sekta ya utalii na hoteli unategemea kuidhinishwa na kutolewa kwa chanjo dhidi ya COVID-19, kulingana na mwenyekiti wa kamati ya utalii na hoteli katika baraza la magavana Samuel Tunai. Aliongeza kusema kuwa kutolewa kwa chanjo hiyo kutaondoa hofu katika safari za kimataifa na hivyo kufungua sekta hiyo ili imarike kikamilifu kufikia mwezi Juni mwaka huu.
So because of that, we know that the sector will slowly and progressively